Yes, bwana mambo vipi? Mnaitwa Tizo leo Tizo Media aka Mbea nambari moko Mombasa, na sio bwana? Bwana tuko mitaa ya Bamburi kama kawaida. As always sisi tunapiga tu Mbea. Bwana kama hujani follow kwenye page ya kwangu ya Tizo the Presenter akafanya hivyo. TikTok Tizo wa leo, Tizo wa leo kwenye akaunti yangu ya Facebook pia na vile vile pia YouTube ya kwangu ambayo ni Tizo Media. Au sio bwana? Nyuma ya kamera mwanangu Rashidi anafanya unyama sana, ako vizuri sana. Wajua leo tuko na mwanangu hapa anaitwa TIMATSI, jamaa la Ngeza Tupa, jamaa la Kibonga, jamaa la hapa ni wapi, au sio? Mwanangu fulani hivi amazing sana, anafanya kazi poa. Bwana kutoka mitaa ya Shanzu, bwana sio bwana. Inakuwaje kaka?
Poa poa, niambie kaka.
Shwari kabisa.
Safi.
Na siku mingi.
Eh bwana, lakini ndo tushakutana hivyo.
Au sio bwana?
Yep.
Mishe zinaendaje mzee?
Fresh, mbona Mungu anasaidia. Yep.
Muziki nini?
Mziki, contact, yani fresh, yani everything is okay.
Au sio bwana?
Fresh yani.
Mbona unajua TIMATSI mingi kufahamu ile mwanzo mwanzo ile ulikuwa mitaa ndio kumoja kosea Watamu kule. Last time kufanya interview pia bado unaona yani umebeze mitaa ya Shanzu hapa Shanzu katikati hapa Shanzu na mpaka sasa hivi bado uko Shanzu. Ina maana kule maskani umehama kabisa basi kuelewi.
Ya Watamu ndo nyumbani, yani naaminisha kitovu changu kiko kule.
Okay.
Kule nyumbani kabisa, lakini mambo ya mishemishe kutafuta kazi nini hapa na hapa ndo nikajikuta Mombasa huku nimekuja tafuta ya.
Au sio bwana? Hivi TIMATSI, mbali na muziki, mbali na ile acting unafanya, ni kazi gani zingine ambazo unazitusha, ni kazi gani ambazo unahusika nayo?
Mi ni mwanabiashara bro, mi ni mwanabiashara ya mambo na manguo nini na nini, sielewa kung'ara ni fresh yani ya.
Biashara gani kwa biashara za nini? Au sio bwana?
Ya.
Sawa, ile studio ambayo mnafanya kazi nao pale Shanzu, Most Touch. Ile studio mnafanya kazi nao mikataba, yani ni mko kwa mikataba pale kwa sababu wewe na Trill mnafanya ngoma sana pale kwa yule jamaa, nadhani pia atashoot anawafanyia yeye. Mnafanya kishikaji ile studio mna shares nayo ama ni vipi?
Ya ile studio ni family, tuko na share, tunafanya kazi pale na tuko na makubaliano pia, so pale niko nyumbani kabisa yani. Yep, yep.
Sasa juzi kati hapo nimekuona kwa event ya mwanangu Echo 254, mlikuja kina Trill pale mkabang. By the way, wewe kama msanii mwenzake Echo, before tuende mbali, una maybe una mtazamo gani ama una tuseme unazizungumzaje ile show ya juzi na album nzima ya Echo maybe?
Mimi kusema ule ukweli, Eko ni mwanangu, naongea naye sana, unaona, na link pia huwa ananitumia na share nini na nini. Yani mi kusema ule ukweli, ile albamu ya aliweza, kusema ukweli kabisa wa Mungu aliweza, lakini kuna ngoma ambao ni favorite yangu da. Unaona ile ngoma ni, yani mpaka mwenyewe nilimwambia bro, hii nitaishi nayo na hii ngoma niliipenda sana ile da. Yeah.
Sawa, juzi hapa ndani kama nitakuwa nakosea utakuwa ni correct, ulinipigia simu ukaniambia baba, nataka namba ya mtu fulani. Unakuta Dogo Rich, nataka namba ya Dogo Rich. Mimi nadhani hata Dogo Rich anabidi anisamee kwa sababu mimi ndo nilipeana namba lakini bila kumwambia. Au sio bwana? So kidogo kidogo tuna ngoma ishaachiwa audio, video na jana. Kasema huyu mwanangu nimtafute. Kumbe ilikuwa tayari. Mbona ilifanyika haraka by the way ile ngoma? Mbona ilifanyika haraka?
Sawa, unajua nilikuwa nimekaa sana, alafu nilikuwa nataka kitu unique kwa sababu wengi wamenizoea sana na kimizi, au sio? So nilikuwa nataka kidogo ni change flavor, nione da huku nako nitapeleka vipi kazi yangu, au sio? So haraka haraka nikaangalia mwanangu Dogo Richi ni msanii legend, ni msanii ambaye nilikuwa namsikia na mheshimu, anafanya vizuri hapa Coast na Kenya nzima kwa ujumla. So nikaangalia, alikuwa namba yake nilikuwa nayo, lakini simu nilichange. So nikasema hapa kuna tizo kwa sababu ile tulikuwa tunaongea nini tuje interview nini, so nikasema basi hii ni njia, yani Mungu tu, au sio? Yeah. Na ile siku ulinipatia ile namba ndo siku nilimpigia Rich, na ndo siku kumbe yeye yuko na jamaa mwingine alikuwa pia naye huyo boy yani kama ni shabiki wangu, au sio? Kwa sababu nilivyomaliza kuongea na Rich akasema nani, akasema ni yule Stakumbakini, unaona ndo akasema basi nipe nimsalimie nini na nini, nikaongea naye. By the way Zul, unaona yeah, Zul Empire, yeah, kama unamjua.
Oh, Empire.
So yeye akasema basi fresh, hakuna noma, kwa sababu ni mtu ambaye pia anapenda chenye tunafanya. Yeah.
Au sio bwana?
Yep.
So ikawa hivyo kwa reach out Rich.
Akaja studio siku ya pili tukarekodi, akaja tukafanya lyrics video, ngoma time na iko hewani inajulikana kama Hapa ni Wapi, au sio? Yeah.
Mbona hapa ni wapi? Sasa mbona hiyo jina by the way?
Yeah, kwa sababu unajua tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Alafu tumefanya vitu vingi. Na pia unajua siku zote unachofanya si kwamba kila mmoja anapenda chenye unafanya, unaona? So nikaona afadhali hii idea, nilikuwa chorus nimeweka, lakini Rich ndo akaja, kama unaisikia ina sound kama kwaya nini, watu wengi nini na nini, ya ndo idea akatupatia ile chorus, tukaiweka vizuri, ikasimama, akaika verse yake, ngoma ndo hivyo ya.
Maybe soda kichokozi ulimlipa Dogo Rich?
Mimi kusema ule ukweli kabisa wa Mungu, au sio, sikumpatia hata sumni yule boy. Lakini ye mwenyewe unajua siku zote bro, kama unafanya kazi nzuri, kama unafanya kazi nzuri na uko kwa market, au sio, yani I mean uko kwa soko, lazima hata wale wasanii ambao wako kwa soko ukifanya kazi ni rahisi kufanya nao kazi kwa sababu wanakujua chenye unafanya.
Sio bwana.
Yeah.
So ilikuwa ni vibe tu mwana pia mind ile kuingia studio ikafanyika hivyo.
Yeah. Kwa sababu aliniambia nitumie nisikize kidogo. Venye alisikiza akasema ah, bro, mara hiyo hiyo. Unaona eh.
Bwana sawa, unajua pia nikiangalia timu kuna ngapi pia umesema kwamba hii ngoma ilibidi uswitch ili kwamba pia uangalie mashabiki wengine wengine. Inamaanisha kwamba pia maybe unapania kufanya ngoma na wasanii wengine maybe hata wa nje ya Mombasa, naangalia maybe hata ukienda Nairobi hivi, kwa sababu unajua maybe sana na huku sana. Hata ukiangalia pia content zako na music yako maybe sana kuhusu. Ila sijakuona ukivuka pande za pili huku. Unafeli wapi mwana?
Si kuna hii hapa ni wapi? Sasa nimevuka tayari bro, ama ule.
Hapa bado ni Mombasa, bado ni pwani yetu. Mimi nazungumzia upande wa nje.
So yeah, okay sawa, hii mikakati iko na family pia, uongozi mzima wa Most Touch Records pale, au sio? So inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, au sio? Vitu kama hivyo vitafanyika kwa sababu unajua ni ndoto yangu kuona tunaenda next level, au sio? Yeah.
Bwana sawa. TIMATSI, umekuwa sana karibu na mwanadada wetu huyu anaitwaga Ruby Kache. Utanisamehe kama nitakuwa naingilia personal issues, lakini tungetaka tu kufahamu ile moja kwa moja. Mwingiliano wake wewe na Ruby unakujaje mzee?
Hata mimi sielewi bro, cause ilikuwa hivyo hivyo tayari, najua.
Lakini unaelezea hivyo hivyo na maana hebu ongea na
Yaani sielewi kusema ule ukweli, lakini mi nilijikuta tu tusha, unajua bro, kuna kitu yani, kuna kitu tuseme, si binadamu tuko na vitu kwa mwili, waweza kupata na mtu na mkavibe, yani ile ya kuwa mpaka damu zikachanganyana, yani mkawa pamoja, yani sijui kama urafiki au sio? So yule hata mimi mwenyewe siwezi kujieleza, yani najikuta niko karibu naye tu. Yeah. Yeah bwana we.
na mlipata nako chance.
Shanzu pale au sio? Contact ya kwanza nafikiri ni hizi za mjamzito, yani tunapiga zile na mimba.
Unajua mimi kitu ambacho ningetaka kujua zaidi, ningetaka kujua ile moment kwamba ndo mmeonana paka before na mwanze content. Yaani mlijuaje mwanza fanya kitu pamoja? Mlijuaje?
Yeye alikuwa ameniona tayari kwa contact zamani nilizifanya zile, yeah. So akapenda, tukajaribu na ikafanya, ndo tukavaana.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu nataka as we speak sana nadhani nimeona moja ameachia ya Kihindi hindi ile mlipiga. Ile mwanzo ili happen vipi?
Okay, unajua kuna hawa jamaa ambao wana date na wake za watu na unaweza kwenda hata nyumbani pia ndani pale. So nili act kama mimi ni boyfriend ambaye amenileta kwake, si ndio? Ni ile mpaka nikafanya hivi kama nini eh. So tunaelimisha jamii, kitu kama kile si kizuri, unajua ya shemegi shemegi, kumbe wewe au sio? So nikaakti kama yule mtu mwizi pale, jamaa wake alivyoingia, mimi ndo nikajifanya kama nishakuwa hawa wenzetu hawa. Okay, ni maumbile ni maumbile, lakini ndo hivyo yani, nika vibe kama hivyo, lakini unajua na ni vitu real by the way vinafanyika.
Haya vipo vinafanyika sana.
Yep, so ndo ili tuelimishe jamii yani. Yep.
Na ile kuna ile ya Kihindi ile unacheza kama uko kwa msitu msitu kule.
Ya ile ni idea by the way nilimpatia kwa sababu tulikuwa tumefanya contact za huko msituni, so nikasema tucheze. By the way hatukuwa na ngoma, tulicheza tu, lakini mimi mwenyewe kwa akili nilikuwa najua ile ngoma inaenda hivi, wale jamaa alafu nikaedit na yeah.
Mungu ni genius basi. Nitasemaje sasa?
Ndo hivyo.
Mbona sawa. So maybe wajua sasa hivi venye mnafanya content pamoja wewe na Ruby. Maybe in some days kuna maybe tuseme nitasema ama nitaweka hivi kwamba mna mikataba ama wajua hizi vitu vya happen huko mbele. Nyewe tu mtakuja mkuwe wakubwa, tayari mshaanza kuwa wakubwa.
Je, mna mikataba mnafanya pamoja ama mnafanya tu kufa tu bado?
Okay, hakuna cha mikataba, lakini mi namshukuru Ruby amenitoa mahali. Unajua, mi na big respect ule dadangu kwa sababu ameniweka mahali ambao okay, hata kama nilikuwa kwa sababu ni uwezo wa Mungu ningefika, lakini yeye amenifikisha. Unajua, so ndo hivyo, kwa sababu ukizungumzia Mombasa, yani hapa yani hata mi mwenyewe time nyingine yani naona aibu, yani napita na mahali alafu mtu fulani njoo bwana utusalimie, unaona. So nikiangalia sana hivyo mnamtaja yule si yule na nini na Ruby Kache, so inafaa yani wewe mwenyewe tayari unajiona da, huu dadangu yani ameniweka mahali. Yeah.
Mahali, oh, nimeshakuelewa. Ambapo pia nadhani watu mitaani ama sorry mtaani zinasema kwamba ulimponya Ruby Magwaya.
No, huyu Mabwaya mimi kusema ule ukweli nafanya contact. Mabwaya alikuwa anafanya contact kama venye mi nafanya contact. So, sio. Lakini kwa sababu dadangu ni mtu ambaye anapenda kazi yake, au sio, na zile kiki zile kama sijui nini zipo na kuongelea hata wacha msisi tuseme, hata wewe tena hii kuje msichana ambao unashikana naye, binadamu hawachi kuongea kwa sababu yao walipewa ni maneno, lakini sasa wewe una focus, unajua unafanya nini. Yep.
Kwa sababu kwa nini watu waongee hivyo ni ile kwamba ukaribu wako wewe na Ruby ulikuja baadaye, sijui nini happen na Magwaya ndo akapatikana kwako sana.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa nafanya contact na post hivyo, lakini wakafanya hizo, sijui kama ni kiki kama ni kweli, mi sielewi. Alafu ndo akarudi sasa, tuli nini, akarudi time na hii tuko karibu, lakini si kwamba eti kuna nini, no. Mi ni kazi, tunafanya kazi kama kawaida tu, au sio?
Ule muungano wenu na maybe na okay sawa, acha nisiende huko kwingine. Lakini ngoja, issue ni mimi naona ile vile vitu mnafanya na yeye.
Yeah, funguka
Maybe familia yake ama familia yako ama maybe demu wako wewe. Nataka kuamini kwamba wewe si mtoto mdogo na mtu ambaye unaona wako, si uko ndo wako.
wako bro, si ni wanaume bwana, au sio?
So una mtu mmoja.
Mke na uko na mke na wale wake, au sio? Si ni wanaume bro, kwa nini tufichane eh? Au sio? Lakini
Hivyo una mke na nuno wake.
mi niko na mke na wale ambao wanakuja kwa one day wanaenda wako pia, au sio?
Basa, so hao wao ndo wanakuchukuliaje ukikaa na Ruby vile mnafanya vile vituko vituko?
Bwana, changamoto ipo kwa sababu unajua kuna nyingine kama ile tulimfanyia dadangu Nyota Ndogo, au sio? Ilibidi mpaka nimshike kabisa, na alafu kuna jamaa aka screenshot zile na mshika akapost, unaona eh? Sasa unajua bwana, changamoto zipo, lakini mi nachungulia kama kwenye maisha lazima vitu kama vile vitokea, au sio?
Au sio bwana?
Kwa sababu mi kusema ule ukweli, yani yule mwanadada si ni mzuri, au sio? Lakini mimi sina hisia naye, naweza kumshika mahali popote na sitasikia kitu chochote wakati wowote, au sio? Yep.
Utamshika mahali popote kabisa.
Popote yani kama kwa sababu tukiwa kwa location kuna nyingine zile za kitandani zile, au sio? Bwana, lakini tushazoeana mpaka ni kama dadangu, yani hakuna yale mawazo yanatoka kabisa na yanaenda mbali. Yeah.
Oh. Kwa hivyo na Ruby hakuna cha kwamba mna date wala nini?
Mi sideti na Ruby na namshukuru kwa sababu pale ambao yeye mwenyewe ni mtu anajituma na anapenda kazi yake.
Kwa sababu
Yeah, bwana Mabwaya pengine kama hao walikuwa basi hao hao huko, lakini upande wangu mimi, kwa sababu wengine unajua wanaweza kunichukia mashabiki kwa sababu mbona huyu amefanya hivi mduruma wetu, au sio? Nikakosa mashabiki wa Kiduruma. So mimi kusema ule ukweli, yani Mijikenda na pia Kenya nzima, binadamu wote, mimi hakuna kitu kama hicho.
bwana.
Yeah.
Kwa sawa, so hapa ni wapi ndio hapa imeachiwa, ni wapi ya video imeachia? Labda plans zikoje mzee?
Okay, time na hii nafanya media tour, au sio? Kwa sababu tunaanza na nyumbani then tuende kwa watu, au sio? Lakini time na hii ni coast, nafanya media tour na Mwenyezi Mungu inshallah ashaliwezesha hilo, au sio? Ya
So TIMATSI hizi vitu tunazifanya, kuna mtu nyuma yenu ama nyuma yako anakupush ama ni wewe mwenyewe unajiungaunga?
najiungaunga bro, ni kwa sababu ya talent ipo, talent alafu uwezo pia kama hivyo, alafu Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu unajua hata Mwenyezi Mungu akisema ingia hapa kwenye tundu la sindano utoke, kwa sababu yeye amesema, basi utaingia na utatoka. Yeah.
Sio bwana.
Sasa mimi naona tu yani niseme tu kwamba big up sana kwa kazi unaifanya, na vile vile pia nimecheki sasa hii ni kama mashabiki wameanza kuwa na ule tayari wa wasanii wao kwa support sana. TIMATSI tumeona wasanii wengi toka nadhani tu mwaka jana ama mwaka wote watu wanapiga ma remix sana, ngoma zinatolewa remix sana, watu wanashirikiana kwenye ma remix. Ushaiwaza kufanya remix ama unadhani remix kwako yaweza kusaidia?
Mimi mwenye anafanya remix yuko na malengo, au sio? Kwa sababu huwezi fanya kitu ambacho huna malengo nacho. Kwao wanaofanya remix wanaweza, kwa sababu ni mtu ameplan, huwezi kumpinga. Lakini kwangu mimi lazima nijitafute, kwa sababu bado nataka ile, kwa sababu tuseme mfano tu Susumila, kakangu mkubwa, au sio? Ni mtu ambaye nishakaa namsikia, pengine yeye mwenyewe ashatosheka pale ambayo amefika. Susumila hata leo hii akafanya ngoma ambayo alifanya 2007 huko, itaenda kwa sababu jina lipo, uwezo uko nao. Lakini mimi lazima ni focus na kitu new, niende na huu msimu, kwa sababu mi nataka wanione, au sio? Kuna tofauti na unatakikana yani time hii unataka uonekane alafu wamemuona tayari, so ni tofauti. Hata ukisema leo hii nafanya remix mimi, huwezi fikia yule, kwa sababu yule ashafika mpaka anarudi.
Na mimi upande wa matamasha sasa tuingie kwenye matamasha haya, kwa sababu nimecheki, sidhani kama nitasema TIMATSI amepiga show wapi, sikumbuki. Unakuta labda masuala matamasha bado mnafeli wapi?
Okay, mi kama show zikija nitapiga, au sio? Lakini siwezi lazimisha show, kwa sababu najua wasanii wengi wa Coast wana fail kwa sababu wanalazimisha. Mfano wewe hujajenga vizuri fan base, alafu unaweka show, una fail ndugu yangu, kwa sababu watu hata pengine wafate majumbani kwao, basi hindeni hindeni kurona show, unaona? Waite, lakini eti hivi hivi si haiwezekani mpaka watu wakuone ndio waje, lakini hujaonekana watakuja vipi? Mwanzo hata hiyo show yako haitajulikana. Yeah.
Sasa kuna mwanao hapo ni Trillion, naweza nisema tu Trillion ni mwanao sana na tumezoea ndani ngoma zako zote na zake ni mostly hata kwenye videos lazima utokee ama yatokee. Ila kama nakosea atakuwa nakosea. Hii ngoma sijui kama nimeona kwa video. Trillion kwa video kweli?
Ile ngoma hatukufanya, ile si official video, ile ni so hakuonekana, lakini alikuwepo kwa location tukishoot. Yeah.
Najua lazima awe pembeni.
Bwana.
Okay bwana.
Yeah.
Sasa TIMATSI, tukimalizia mazee, ongea na mashabiki wako, ongea na watoto wa kike, ongea na watoto wa kiume. Yaani ongea kila kitu kunacho kwa mashabiki.
Okay, mimi mashabiki bwana, kama mnavyojua, au sio, vituko siachi kwa sababu hivyo ni vya ukoo, au sio? Lakini nendeni pale YouTube channel yangu TIMATSI, ngoma iko pale inajulikana kama Hapa Ni Wapi, au sio? Nenda Tizo Media, subscribe, au sio?
Yeah.
Bado tunawahitaji sana.
Eh bwana.
Yep.